Shambulizi la wizi wa kimabavu uliofanyika huko Ongata Rongai. Kisa hicho ambacho kilitokea asubuhi ya kuamkia Jumapili kilihusisha wanaume watano walionaswa katika video za CCTV wakimvamia mwanamke mmoja.
Wawili wa washukiwa wa wizi wa kimabavu Rongai walikamatwa na maafisa wa usalama mapema Jumanne. Kukamatwa kwao kunajiri wakati waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i pamoja na inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai wamezuru eneo hilo la Rongai na kuzindua operesheni mpya ya usalama. Washukiwa hao wawili walikamatwa mapema Jumanne eneo la Mwiki huko Kasarani, ambapo walikuwa wanajaribu kutoa pesa kutoka kwa akaunti ya M-Pesa kutumia stakabadhi za dada waliyemuibia. Matiang'i alisisitiza kuwa utafiti wa kina wa kanda ya CCTV na ushahidi mwingine utafanyika kuhakikisha wahalifu wote sita wamekamatwa. Isitoshe, taarifa ya polisi ilitolewa Jumanne na kuthibitisha kuwa wezi hao walikuwa wamejihami na bunduki aina ya AK47 walioitumia kumshurutisha mwanamke waliomuibia kuwapa fedha na stakabadhi za M-Pesa pamoja na kuiba bidhaa zingine muhimu za nyumbani. Kulingana na makachero, wawili hao walikuwa wanatoa zaidi ya kima cha shilingi 200,000 walipokamatwa. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Waris Kimathi kwa taarifa hiyo. Nakumbuka.